Yake ni mapya kila siku. Ya jana, ya juzi sio ya leo. He is fresh every day. Ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. We welcome you. We welcome you. This session, this service is yours. Ibada hii ni ya kwako. Ibada hii ni ya kwako. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari kukutana nawe. Kuuishwa nawe. Yako mengi tunayoyataka kutoka kwako. Yako mengi, yako mengi. Nasi ndio maana tumefika. Ndio maana tumekuja. Tukiamini, tukitambua kwamba ni wewe. Tukiamini, tukitambua kwamba ni wewe uliyeturidhia kuwepo siku ya leo, kukutana na maajabu yako, miujiza yako, uwema wako, uzuri wako, fadhili zako, rehema zako, neema yako, kibali chako. Pelariske pinante da peradeo. He shall move like no other day. Kleparuzubaria shenede. Separebolija lekedege peredige perade. Zenene, zenene. We are ready, we are ready, we are ready, we are ready. Tuko tayari, tuko tayari. Kwa baba, kwa wamama, vijana wa kike kwa wa kiume. We are ready, we are ready. Tuko tayari. Tuko tayari. Holy Spirit, pour yourself, pour yourself. Do not limit yourself. Pour yourself, pour yourself to us today. Pour yourself to us today. Pour yourself, pour yourself, pour yourself, pour yourself. And exceedingly above, abundantly, because we are ready, we are ready. Our minds are ready to comprehend. Our hearts are ready to comprehend. Pour like no other day. Pour like no other day. Our minds are ready. They shall never be a restriction. We are never and not a restriction to you. Pour, pour yourself. Pour yourself. Release your power. Release your power. Release your power in us. Release your presence. Unleash, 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 unleash your glory. Separagadabare. Zelebere barada shegabarade. Zekepepradon jamen predigatelaze. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Who is ready today?
Nani ambaye yuko tayari leo?
Every day that we come in His presence,
Kila siku tunaokuja kuna uwepo wake.
there's something new
Kuna kitu kipya leo
that He has bestowed for us.
ambacho ameandaa kwa ajili yetu.
Yesterday was great. Yes, but He does not ride with yesterday anointing.
Jana ilikuwa ni njema sana, lakini haiendani na upako wa leo.
Yesterday is yesterday, and today is today.
Jana ni jana na leo ni leo.
He's going to move like no other day.
Ataenda kutembea kuliko siku nyingine yoyote.
It's just our abilities to comprehend. It is just our abilities to comprehend. Ni uwezo wetu tu wa sisi kuweza kuhimili. He's not limited.
Yeye hazuiliwi.
He's not limited.
Yeye hazuiliwi.
He's not limited.
Yeye hazuiliwi.
How much do you want of Him today?
Ni kiasi gani wewe unamhitaji leo?
It is true you have come with your questions.
Ni kweli umekuja na maswali.
It is true you have come with a lot of things that are not straight with your mind.
Ni kweli umekuja na mambo mengi ambayo yanasumbua akili yako.
But what I can assure you,
Lakini kitu ninachoweza kuhakikishia leo,
keep your heart well.
weka moyo wako sawa sawa.
Keep your mind straight.
Weka akili yako sawa sawa,
And He shall do the rest.
na yeye atafanya hayo mengine.
He is ready.
Yuko tayari.
I am ready. Are you ready?
Mimi niko tayari, wewe uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
It's going to get heavy. It's going to get heavy.
Itaenda kuwa nzito.
It's going to get heavy.
Itaenda kuwa nzito.
It's going to pour on us like a heavy rain.
Ataenda kutumiminia kama mvua kubwa.
Get ready.
Kaa tayari.
Get ready.
Kaa tayari.
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
we are ready.
tuko tayari.
We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your glory.
Tunakushukuru kwa utukufu wako.
We do not take it lightly,
Hatuchukulii kwa wepesi,
but our hearts are filled with gratitude.
lakini mioyo yetu imejawa na shukurani.
Thank you.
Asante.
Thank you for this day.
Asante kwa ajili ya siku ya leo.
We thank you.
Tunakushukuru.
Right now, just tell him thank you.
Saa hii mwambie asante.
Tell him thank you. Thank you.
Mwambie asante.
Thank him in advance.
Mshukuru yeye.
What is going to do to us today is beyond our imagination.
Atakachoenda kufanya leo ni zaidi ya vile tulivyofikiria.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
He's here.
Yuko hapa.
Is here.
Yuko hapa.
He's going to meet the desires of our hearts.
Ataenda kujaza matamanio ya mioyo yetu.
Things that have stranded us for years.
Vitu ambavyo vimekuwa vikitutesa kwa miaka.
Things that have been pulling us back.
Vitu ambavyo vimekuwa vikiturudisha nyuma.
Is here to deal with them.
Yuko hapa kuvishughulikia.
Is here to deal with them.
Yuko hapa kuvishughulikia.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Yeye ambaye haangalii jinsi tulivyo, yeye ambaye haangalii udhaifu wetu, yeye ambaye haangalii kushindwa kwetu, ambaye haangalii kuanguka kwetu na kuamka kwetu, yeye ambaye haangalii umezaliwa na nani, haangalii umetoka kwa nani, yeye ambaye haangalii unaishije, yeye ambaye anaangalia neno lake kulitimiza kwako, yeye ambaye alimuita baba yetu mtume na nabii kwa namna ya tofauti, kwa namna ambayo hata akikuelezea haieleweki, yeye ambaye ameishikilia Efatha mpaka leo hii ipo, yeye ambaye ametupa pumzi wakati wengine wanatamani kutunyonga, yeye ambaye amekusababisha kuwepo hapa. Is here, is here, is here.
Yuko hapa.
Is here to change your story,
Kubadilisha historia yako,
to change your circumstances.
Kubadilisha matatizo yako.
Today is a change day.
Leo ni siku ya kubadilisha.
People are going to be transformed.
Watu wataenda kuhamishwa.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is our day.
Leo ni siku yetu.
Use me
Nitumie
for the glory of your name.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Use my mind,
Tumia akili yangu,
my understanding,
ufahamu wangu,
my knowledge,
uelewa wangu,
my heart,
moyo wangu,
my ears,
masikio yangu, macho yangu,
my eyes, my tongue, my vocal box.
ulimi wangu, Koo langu la sauti.
Let me speak your word boldly.
Wacha nikalinene neno lako kwa ujasiri.
Let me not speak of my own.
Nisitamke ya kwangu.
Let me speak your word.
Wacha nikaseme neno lako.
So as we may be transformed,
Ili tuweze kuhamishwa.
We are ready.
Tuko tayari.
Thank you for this day. Thank you for this day.
Asante kwa siku ya leo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Inawezekana ukijiangalia saa hii hautoshei. Inawezekana saa hii ukijiangalia sio vile unavyotaka kuwa. Lakini Mungu hadharau kujitoa kwako. Umeacha kazi zako, umeacha biashara zako. Mungu hadharau. He is the God who lifts the nobodies.
Mungu hadharau yoyote.
Ni Mungu anayenyanyua ambao hawana majina. Wale ambao wakiangaliwa wanaonekana hawezi kwenda kokote. But God is raising an army. God is raising an army.
Mungu anainua jeshi.
The men of valor that David walked with.
Ambao Daudi alifanya nao kazi.
Watu mashujaa na mashuhuri ambao Daudi alitembea nao hawakuwa kitu kwa wengine. But their story changed.
Lakini historia ilibadilika.
I'm here to tell you,
Niko hapa kukuambia,
your story is being changed.
Historia yako inabadilika.
Why am I so confident?
Kwa nini nina ujasiri?
Inawezekana wengi mnamfahamu baba kwa sasa. But he was a nobody. Hakuwa mtu. Hakuna ndugu ambaye alikuwa anamtamani. No. Hamna. Lakini leo hii kila mmoja anataka kujihusisha naye.
Everyone. Lakini wakati Mungu anamuinua ilikuwa haionyeshi. Inawezekana alikuwa kama wewe na mimi. Ukiwa sehemu huko wanakupuuza, wanakudharau. Haujasoma, unakaa nyumba ya kupanga, unakula mlo mmoja, kazi yako ni ya kubahatisha bahatisha angalau ule. Lakini leo hii yule aliyekuwa anapuuzwa, alikuwa anaonekana hamna kitu, leo hii kila mmoja anatamani kumuita baba. Nataka kukwambia ni kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Wengine wanaweza wakadhani labda Joshua amezaliwa maisha mazuri sana. Inawezekana nilikuwa ni maisha magumu kuliko hata wengi wenu ambao mpo hapa. Lakini ni kwa neema Mungu anabadilisha. We serve a God who changes. Tunamtumikia Mungu anayebadilisha. Na nikuhakikishie, He's going to change your life too.
Anaenda kubadilisha maisha yako pia.
You're not hard for him to change. Wewe sio mgumu kwake kukubadilisha. No matter your life situation,
Haijalishi hali ya maisha yako,
he will change it.
atabadilisha.
The Bible says, waliomtumaini Bwana hawatafanyaje? Wanaomtumaini Bwana hawatafanyaje? It's just a matter of time.
Ni kitu cha muda tu.
Hallelujah. Why am I feeling this way?
Kwa nini najisikia namna hii?
Because God is raising people.
Kwa sababu Mungu anainua watu.
Na tena kunyanyua watu ambao watu hawaamini, kwa sababu ili mtoto asichukue utukufu. Kama mimi nilikusaidia, mimi nilifanya kile, no. He's doing this
Anafanya hivi
for his own name's sake.
kwa ajili ya jina lake.
Ili asitokee shangazi, mjomba, mchungaji, sijui ni askofu nani akasema mimi ndo nilisababisha hivi. Ili utukufu ubaki kwake. He's raising people
Anainua watu
from nothing
kutoka kusipokuwa na kitu
to something.
kwenda kwenye kitu.
Amen. I just want you to understand,
Nataka uelewe,
every time you come to the presence of God,
kila mara unapokuja kwenye uwepo wa Mungu
you're coming to be changed.
unakuja kubadilishwa.
Are you ready for the word?
Uko tayari kwa neno lake?
Are we ready to learn?
Uko tayari leo?
Are you ready to learn?
Uko tayari kujifunza?
Leo tena tu kukuelezea kwa namna fulani the mystery of a name.
Fumbo la jina.
Why are we named? Why are we named?
Kwa nini tulipewa jina?
Why are we named?
Kwa nini sisi tuna majina?
Exactly. What worth does it carry?
Imebeba uthamani gani?
Why can't we just be born and go nameless?
Kwa nini tusiwe tunakaa bila kuwa na majina?
Amen. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
All right, so are we ready?
Uko tayari?
How many of us are parents? How many
Wangapi wetu
are parents?
ni wazazi?
Okay. I'll ask a simple question.
Nitauliza swali jingine.
Do you give a name to your child before or after they are born?
Je, ulimpa mtoto wako jina kabla au baada ya kuzaliwa?
Tunyoshe mikono. Kabla ya kuzaliwa watoto wenu, kwamba mliwapa majina watoto wenu kabla hawajazaliwa. Nyosha mkono. Ni mmoja. Niko Bwana. Mpo wawili, si ndio? Waliowapa watoto wao baada ya kuzaliwa. Wow. Kwa wengi wetu tumewapa majina watoto baada ya kuzaliwa, si ndio? Waliowapa watoto wao kabla ya kuzaliwa, tena nione mikono juu. Ambao waliwapa watoto wao majina kabla ya kuzaliwa. Hamjanisikia? Nani alimpa mtoto wake jina kabla hajazaliwa? Mbona mikono yenu mnanyosha huku chini? Mnaogopa nini? Nyosha mkono kama niko hivi. Ukikumbuka nilikuwa ni shida nini? Tuko darasani. Moja. Na wewe wako wako. Nyosha mkono sasa. Mbili. Ningesema hapa ila nitawapa, simtanyosha mikono vizuri zaidi. Moja, mbili, ehe, tatu, nne, tano, sita. Masa na wewe umefanya? Okay. Kwa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ulipa mtoto wako kipindi gani?
Baada ya kuzaliwa.
Baada ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Niwape siri. Wote mliowapa watoto wenu baada ya kuzaliwa mna changamoto. Kiungu, the name precedes the existence.
Jina linatabiri.
Kiungu, jina linatangulia kabla ya mtoto hajazaliwa. Amen. I'll give you few examples.
Nitawapa mifano michache.
I'll begin maybe with the Old Testament.
Nitaanza na Agano la Kale.
Every person that God wanted to use,
Kila mtu ambaye Mungu alitaka kumtumia,
he sent the name prior to the existence.
alituma jina kabla ya uwepo wake.
Let's take an example of Samson.
Kwa mfano Samsoni.
God appeared to Manoah,
Mungu alimtokea Manoa,
the father,
ambaye ni baba yake,
and he told him that you're going to bear a son,
na akamwambia kwamba utaenda kupata mtoto wa kiume,
a Nazarene. A Nazarene. Yaani mtu ambaye ni ana agano nami, mtu ambaye Nazarene kwa Kiswahili ni mnadhiri au mnaziri, I don't know.
Mnadhiri, si ndio? The name is Samson.
Jina lake Samsoni.
Si ndio? Tunakuja kwa tuje kwa nani tena mwingine? Kwenye Agano la Kale, nani mwingine alipewa malaika walitokea kabla wanatoa majina? Hamwajui? Hamwajui? Agano la Kale. Nani mwingine aliyepewa jina kabla? Yesu ni Agano Jipya, mimi yaani huko twende huko ni Agano Jipya, huko nitawapa majina mengi tu. Ukija kwa Samuel is the same case.
Ni hivyo hivyo pia.
Mamake amelia pale madhabahuni and then akaweka agano na Mungu, ukinipa itakuwa 1 2 3. Amen. Ukija kwa Yesu ametabiriwa miaka kabla. Sawa? Wakasema atazaa mwana, atazaliwa na with a virgin and you shall call the name Emmanuel. Mtoto atazaliwa na bikira naye ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Ukija kwa John the Baptist,
Yohana Mbatizaji
the same.
Ni hivyo hivyo.
The father proclaimed
Baba yake alitamka
the meaning of the name before.
maana ya jina kabla.
Sawa. Sasa mtu atauliza, sasa mtumishi, mimi nataja jina la mtoto kabla hajazaliwa kuna maana gani, si ndio? Au kabla sijaenda huko, sababu ya nyinyi kuwataja majina ya watoto baada ya kuzaliwa ilikuwa ni nini? Ni ufahamu. Au ni mazoea, si ndio? Amezaliwa sasa, sasa hapa ndo mtoto sasa ndo najua kama okay au okay. Wewe sasa tumuite nani? Tuntufye, si ndio? Au atuganile, si ndio? Now I want to tell you, okay, before that pia nawapa sasa, hii hapa ni kabla ya kuzaliwa. Lakini pia ukiangalia watu wengi ambao kabla hawajabadilishwa majina wanaambiwa majina yao kabla hawajabatizwa, si ndio? Wewe utaitwa sasa hivi sio huyu, utaitwa huyu. Alafu unaenda kwenye ubatizo, si ndio? What the name does,
Kitu ambacho jina linafanya,
linaandaa mazingira kabla haujafika. Sawa? The name prepares an environment prior your existence.
Jina linaandaa mazingira kabla ya uwepo wako.
A name goes before you
Jina linaenda kabla ya wewe
to create a structure of manifestation
kwenda kuandaa mfumo wa udhihirisho
of what is the intent
ya nini kimekusudiwa
of the heart of the Father
katika moyo wa Baba
before you are born.
kabla haujazaliwa.
I'll repeat.
Tarudia.
A name goes before you
Jina linaenda kabla ya wewe
to create a structure of manifestation
kuumba mfumo wa udhihirisho
of what is the intent
ambao ni kusudio
of the heart of the Father
katika moyo wa Baba
before
kabla haujazaliwa.
you are born.
The name supersedes the person.
Jina
Jina linamtangulia mtu, linaenda mbele yake. Creating an environment
kutengeneza mazingira
of the fulfillment of one's calling.
ya kutimiza kile ambacho Mungu anataka kifanyike.
Creating an environment of the fulfillment
Kutengeneza mazingira ya kutimiliza
of one's calling.
katika ule wito wako.
Amen. So a name gives a structure of manifestation
Kwa hiyo jina linatupa mfumo wa udhihirisho
for the person that is named.
ambao mtu amepewa hilo jina.
So you will become what you are named.
Kwa hiyo utakuwa kulingana na vile ulivyoitwa.
You cannot go far from what you are named.
Hauwezi kwenda mbali ya vile ulivyoitwa,
Because the name creates an environment to birth what you are supposed to be.
kwa sababu jina linaandaa mazingira ya wewe uwaje.
So even if God wanted you to be far,
Kwa hata kama Mungu anataka wewe uende mbali, jina
the name can take you far or can restrict you.
linaweza likakupeleka mbali au likakuzuilia wewe,
Because the name
kwa sababu jina
creates the environment of the birthing of everything that God wants you to become.
linatengeneza mazingira ya kuzaliwa katika wewe kile unachotakiwa kuwa.
So if the name has created death,
Kwa hiyo kama jina limewekwa kwa ajili ya kifo,
you cannot birth life.
hauwezi ukazaa uzima.
You can see the time of Abraham.
Tunaona katika wakati wa Abraham,
When God wanted him to be the father of all nations,
Mungu alipotaka yeye awe baba wa mataifa yote,
he had to change the name.
ilibidi abadilishe jina, kwa sababu jina lake Abraham
Because his name, Avram, did not sustain.
alikuweza kuhimili,
It could not contain
alikuweza kubeba
what God wanted.
ya kile Mungu alitaka kiwe.
So he had to change
Kwa ilitakiwa abadilishwe jina
the name so as the name can create an environment
ili jina litengeneze mazingira ya kile Mungu anakitaka.
of what God wanted. Ni kama vile labda jina lako, your name,
Jina lako
labda tufanye nafanya mfano sawa. Jina moja ni sufuria labda ya kilo 5, sawa. Na Mungu amesema nataka nikubariki. Kwa hiyo anakuletea wateja 100. Yes, you can cook.
ni sawa, unaweza kupika.
But hii sufuria haiwezi pika chakula cha watu 100. Inapika chakula cha watu wangapi? Sufuria ya kilo 5 unaweza kupika chakula cha watu wangapi? Kilo moja sinaliwa na mtu wangapi? Watu 6 kilo moja. Kuna sehemu unaenda kilo moja inaliwa na watu watatu tu. Sawa. Wengine ni wanne, wengine ni wawili, inategemea ni watu wa wapi. Si tuko sawa? Lakini kikawaida kinyumbani nyumbani angalau kilo moja iliyo na watu wangapi? Wanne. Sawa? Kwa hiyo hapa ina watu wangapi sasa jumla? Kama 20. Una watu wangapi huku? 100. Kwa hiyo ili uweze ku accommodate hawa watu 100 kula kwa wakati mmoja inabidi una sufuria ya kilo ngapi? Kilo 20. Lakini sasa Mungu akitaka akijua kwamba wewe atazidi kukutengeneza mbali, anakuandalia sufuria ya watu wangapi? Zaidi ya 20. Maana yake baba anasema okay, Nataka haba upike angalau sufuria zile kubwa za kilo 100. Lengo ni nini? He's changing your name
Anabadilisha jina lako
for you to accommodate the prophecy.
ili uweze kubeba ule unabii.
He's changing the name because the name is what accommodates
Anabadilisha jina kwa sababu ile jina ndilo linalo uwezo wa kubeba
the fulfillment of the prophecy.
ule ujazo wa unabii.
Sio kama naongea na mtu. Your name can restrict you.
Jina lako linaweza likakuzuilia
Unaitwa cha usiku afu unategemea mambo yako yatakuwa yamekaa vizuri. Mchungaji cha usiku. Haiwezekani. Maana mambo yake yatakuwa tu ni ajabu ajabu tu. Au cha uchoyo. Alafu unategemea kwamba atakuwa ni mtu wa kutoa. Haiwezekani. Ile jina lina risk. Hata kama anataka, lakini kuna namna tu. Kwa sababu jina linabeba the fulfillment.
utimilifu.
Swali, wewe unaitwa nani? Muulize mwenzako, unaitwa nani? Unajua maana ya jina lako? Wewe muulize mwenzako, unafahamu maana ya jina lako? Anasemaje? Anafahamu jina yake? Maana yake? Natamani mtu afahamu kwa sababu the name is what constitutes who you are.
Jina ndio linalotafsiri wewe ni nani.
You might pray so much, but the first locker, but kifungo cha kwanza is your name.
Unaweza ukaomba sana, ni jina lako.
No matter wakati Yesu anampa kitu kipya Petro, akaambia sasa hivi sio Petro. He changed so as the name could comprehend what is given.
Alibadilisha ili jina liweze kuhimili kila alichopewa,
Because God can give you an assignment,
kwa sababu Mungu anaweza akakupa wewe kazi,
but the name can be a restriction
lakini jina linaweza likawa ni kizuizi katika hiyo kazi.
to that assignment. So whenever you try to get out of the box,
Kwa kadri unavyozidi kutoka nje ya boksi,
the name is pinning you down.
jina linazidi kukuweka chini,
Because the name supersedes your existence.
kwa sababu jina linatangulia kabla ya uwepo wako.
So it has already created an environment before you come in.
Kwa tayari limeshaandaa mazingira kabla ya wewe haujaja.
So the environment is
Kwa mazingira yanakubana.
tayari amebana, wewe unataka kupanuka. Nyumba tumeshajenga. Maana nyumba imetangulia, ni kama jina, imeshatangulia nyumba ya room 4. Unakuja pale na watu 20, wanakaa wapi? You have to break the house first.
Kwa lazima uvunje nyumba kwanza
Or you must build another house.
au ujenge nyumba nyingine.
But most wanaoitaga majina yao watoto Yoshua hawajui maana yake. Kwa hiyo wanapigizwa vibaya mno. Kuna kuta watoto wengi ambao majina yao ni Joshua ni watu watundu, hawajui kwa nini. Tafuta majina yote ya Joshua. Yaani unajua Jakasa amesha kule amevunja poti, yule. Hajui kwa nini. Because Ibilisi anapambana na jina, anajua wewe ni nani. Hallelujah. Am I speaking to someone?
Naongea na mtu.
Mwambie mwenzako unaitwa nani? Sasa nimetoka kuambia kwamba hapa kuna vitu vile ambavyo mtu aweze kwenda mbele anabidi avifahamu. Mwezi aliozaliwa na jina alilonalo ni vya muhimu sana.
Kwa sababu mfano wengi wanafahamu Yesu amezaliwa Disemba, eh? Sio kweli. Yesu amezaliwa huku mwanzoni mwanzoni kabisa, March, April, wakati panachipuka. Ndio maana nasema katika nalia ya Yese patachipuka, kwa sababu that was the prophecy.
Huo ulikuwa ni unabii.
Manake he brought something new.
Alileta kitu kipya.
Yeye hajazaliwa huku. Na kwa sababu alizaliwa Middle East, Middle East kipindi hicho ni cha baridi. Amezaliwa Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati kipindi cha mwezi wa 11, 12 ni kipindi cha baridi. Na huku tunaona walikuwa wanafuata nyota. Walikuwa wanafanyaje? Wana graze. Wapo kwenye machungi ule usiku, si ndio? Wachungi walikuwa kwenye, si ndio? Maana yake haikuwa kipindi cha baridi. Kwa jina lake liliendana pia na mwezi wake. Maana jina Yesu ni mkombozi, a savior. Alikamilisha alichokileta au sicho? Maana ya Yohana Mbatizaji ni yule atakaye sema neno la Bwana, yani atakaye tangulia kuleta neno la Bwana. Ndicho alichokuja kukifanya. Sasa wewe jina lako ni nani? Mimi na majina mawili, lakini majina yangu yote mawili yana maana. Ile lingine siwezi kuambia. Lakini yote yana maana. Kwa hiyo nikaja nikajua Mungu anamwandaa mtu kabla. Nikiangalia hili na hili, nikasema basi Bwana. Kwa hiyo nikitaka kuchomoka kwenye nafasi yangu, jina linanigomeaga tu. Swali, unaitwa nani? Sasa kitu ambacho inabidi tukifahamu kwa sasa, because a name creates an environment for the baby.
Kwa sababu jina linaandaa mazingira ya mtoto.
Hakikisha kama bado unaendelea kuzaa, anza jua jina lake mapema, anza kuliita sahihi. Kwa sababu unapotaja jina lake kabla hajaja, mazingira ya jina alilolibeba huyu mtoto, mazingira yanatengenezwa. Kwa hiyo akija anakamilisha kile ambacho tayari kimeandaliwa na jina. Si tuko sawa? Sasa mtu anaitwa labda jina gani? Shida. Anaitwa Tabu, mwana ukome. Yaani majina mengine hata ni ajabu kabisa. Mwingine mateso. Kwa nini asipate shida? Amen. Amen. Sasa muda mwingine, kwa nini nasema hivi? Unapompa mtu jina, kwanza lazima kama mzazi lazima ufahamu maana ya jina. Kwa sababu kuna muda mwingine ukimpa mtoto jina ambalo hulifahamu, litamtesa mtoto. Hata kama ni zuri. Kwa sababu mtoto hajawa equipped to handle the name.
Hajawa yuko tayari kwa ajili ya kulihimili hilo jina.
Sasa usipomwandaa mtoto kwa maombi, kwa malezi, atakuwa anakinzana na lile jina. Kwa akienda nje ya jina lake atapatana na shida tu. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Sasa sababu ya majina kutangulia, the reason is,
Sababu ni
it is the way of making sure
njia ya kuweka uhakika
that from every position
kwamba katika kila nafasi
Of nothingness
ambayo haina kitu,
we can become something.
Ambayo inaweza ikawa kitu.
Yani ni ili katika hali ambayo hamna kitu paweze kuwa na kitu. Kwa na taja jina la mwanangu hayupo, lakini neno limetangulia. Manake I'm creating an environment of nothingness into something.
Naumba mazingira ambayo hapana kitu kuwa na kitu.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa sasa hakuna kitu kitakachomshinda, kwa sababu mazingira ya kutoa kitu katika kutokuwa na kitu, ana huo uwezo ndani. He has an ability to bring forth something out of nothing.
Ana uwezo wa kuleta kitu kutoka kutokuwa na kitu mpaka kuwa na kitu.
Okay, labda nirudie tena hapa, najua haujaielewa. The reason of naming a name prior to existence.
Sababu ya
Taja jina kabla ya uwepo wa huyo muhusika ni ili kutengeneza mazingira ya muhusika akije awe na uwezo wa kuleta kitu kutoka kwenye kitu ambacho hamna. Okay, I repeat again. A name
Jina
creates a possibility
linatengeneza uwezekano
of things to happen
ya vitu kutokea
out of nothingness.
kutoka kwenye sehemu ambayo hakuna kitu.
So when you come,
Kwa hiyo unapokuja, jina tayari limetengeneza mazingira
the name has already created an environment for you to bring something
ya wewe kuleta kitu kutoka ambapo hakuna kitu.
out of nothing. Ukimwangalia Ibrahim anaambiwa atakuwa na baba wa mataifa yote, yani maana yake everything amewekewa pale, ni baraka yote. Hata wakati anaambiwa na Lutu, haya tuchague nafasi sehemu wapi? Lutu akachagua sehemu nzuri nzuri, Abraham akaenda sehemu ambayo ni mbaya, si ndio? But what happened?
Ni nini kilitokea?
Yeye ndo akawa na vitu vizuri kuliko, manake everything was in him.
Kila kitu kilikuwa ndani yake.
Everything was tied in the name.
Kila kitu kilikuwa kimeunganishwa na jina.
Names has a tendency of framing a future.
Jina lina tabia ya kutabiri ubadaye.
Names has a tendency of framing a future
Jina lina tabia la kutengeneza ubadaye
of the individual prior their existence.
ya mtu binafsi kabla ya uwepo wake.
Amen? Okay. Now, the name has created the frame.
Jina lina tabia kutengeneza.
Si imetengeneza the scope of my existence. Imetengeneza frame ya maisha. Hapa Kiingereza, acha tutafute maneno ya Kiswahili. Wangapi wanafahamu frame za milango? Aha. Frame ya mlango ndo mlango. Frame ya mlango ni nini? Frame ya mlango ni frame ya mlango. Hii nimeipenda, yani hamna shida yoyote. Frame ya mlango ni frame ya mlango. Haleluya. Frame ya mlango ndiyo inatupa sisi uelewa wa mlango wa hapa utakuwa wa aina gani. It has created a possibility of the kind and type of door that should be placed on that frame.
Inatengeneza aina na jinsi ya wewe ambavyo utakuwa kulingana na hiyo frame.
Ile frame ya mlango, yani kazi ya jina Sasa mniangalie, maana sasa hivi twende moja kwa moja sasa. Wakati jina linatangulia, ambao watu wawili. Sasa jina linachofanya, huu ni ulimwengu wa damu na nyama, si ndio? Huu ni ulimwengu wa roho. Mpaka hapo tuko sawa? Sasa ukisoma Psalms 139:16, sawa? Au nikianzia Zaburi ya 130 na ngapi? Na 9 13 naanzia. Anasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. 16, rudia tena. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Siku zako zote zinakuwaje, zinaendaje, kila kitu zimeshawekwa. Sasa what the name does,
Kitu ambacho jina inafanya,
utakuwa tajiri, utakuwa kile, utakuwa unatoa ngapi, biashara ngapi, kila kitu kimeshaandikwa. Sasa simona huku tayari zimeshaandikwa kwenye kitabu, zikaandikwa na kwenye roho yako, roho yako silikuwa si ndio inaangalia ule mchezo wote zinaandikwa pale. Roho inajua, kitabu kikaandikwa. Sasa anaendaga kutangulia kwa kuandaa mazingira. Roho yako siko huku. So ndio maana Mungu anakuaga anatumaga jina. Labda kama malaika anaambia huyu mtoto ataitwa fulani, mtoto huyu ataitwa fulani. Mimi babangu aliambiwa utazaa mtoto, sasa bado ndo kwanza mama ana wiki 2 tu. Lakini anasema mke wangu ana wiki 2 lakini nishajua mtoto ni wa kiume ataitwa fulani. Kaambia fulani wiki 2. Hata bana wainjilisti wengine bwana ni wa. Si unajua? Kwa sababu Mungu alishamwambia huyu ni nani, atakuwa nini. Maana yake jina lilitolewa katika ule ni ulimwengu wa roho. Huu ni ulimwengu wa tayari, siku zangu zote zilishaandaliwa hapa. Kila kitu itakuwaje, itakuwa na nini, kila kitu. Huku I do not exist.
bado sijakuwepo.
Lakini vitu vyangu vya mimi nitakuwaje huku vimeshaandikwa. Mpaka hapa tuko sawa? Sasa kazi ya jina linaposhuka huku, hili linaandaa mazingira ya kile kilichoandikwa. So the name creates the frame
Kwa jina linaandaa frame
of who I will become.
ya nini mimi nitakuwa,
Kwenye ulimwengu vitu bado havijawa, lakini katika ulimwengu huu vitu tayari vimekamilika. Tuko sawa? Jina linakuja kutengeneza mazingira kwenye ulimwengu ambao havijadhihirika. Kwa vinatengeneza possibility
uwezekano
of what is coming.
ya nini ambacho kinakuja.
Ni kama mtu anavyoandaa kisima ili maji ya mvua yakija, kisima kitajaa maji sawasawa na, tuko sawa? Kwa hiyo jina linachokuja kufanya linatengeneza mazingira sawasawa na nilivyoandikiwa kwenye hiki kitabu. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Sasa usipomlingana Mungu kukupa jina la mtoto wako, utatamka jina Alafu jina litakuja kutengeneza mazingira ambayo hayatoshei kilichoandikwa. Kwa hiyo Abraham mwanzo amezaliwa, lakini kilichoandikwa huku ni kwamba ni baba wa mataifa. Jina linabana. Mungu akasema kwanza sasa hivi wewe sio Avram, wewe ni Abraham. Akabadilisha mfumo, maana jina akalitanguliza kabla hajaanza kuleta mambo yale. Does that make sense?
Hiyo inaeleweka.
Sasa Abraham, one of the things ambayo ilisababisha hata Mungu amesema utazaa mtoto nini na nini, amekaa muda mrefu kwa sababu the name was constructing.
Kwa sababu jina ndio lilikuwa linasababisha.
Jina lilikuwa bado linatengeneza mazingira ya ule unabii wa Abraham. Abraham anataka kuwahi, anambia bado jina halijakamilisha kutengeneza mazingira ya wewe kuja. I don't know if I'm making sense.
Sijui kama naeleweka.
Kwa jina, ndio maana kuna umuhimu wa jina kutangulia kabla mtoto hajaja. Kwa sababu kazi yake ni kutengeneza mazingira. Mtoto akija, kwa sababu tayari aba mfano mtoto ni anaitwa Blessing mfano. Ametengeneza mazingira ya Blessing. Kwa hiyo mtoto anazaliwa, mama mtu hukosi pampers, hukosi maziwa, hukosi nini. Kwa nini unakosa? Jina halijatangulia. Kwa sababu the name creates the possibilities of what have not yet been present.
Jina linatengeneza uwezekano wa kile ambacho bado hakijatimia bado.
Ndio maana ukisoma Romans 4:17 anasema I call things which be not as though they were.
Ukisoma ile Warumi 4 inasema nitaita vitu ambavyo havipo kama viwapo.
Romans 4:17. Manake the name creates
Jina linatengeneza.
the borders. Ile mipaka inatengeneza ule uwezekano wa kiasi gani mimi nitembee, nibarikiwe kiasi gani. Jina ndo linaanza kutengeneza sasa hapa mazingira haya. Ni cha usiku, basi mazingira ya usiku yanatengenezwa hapa. Cha ulafi utakuwa tu unakula kula tu, yani ni mlafi mlafi tu, ndivyo inavyokuwa hivyo hivyo. Cha ulafi katoto kadogo kana kilo kadogo kakianguka hapo, mama ni bebe, hakawezi nyanyuka chenye kameshindiliwa chakula. Nini nini jina nini kalafi. Ukiangalia haya mazingira yote, ni nini ambacho kimewekwa sawa hapa? Jina linatangulia, linatengeneza nini? Mazingira. Kwa Yesu kabla hajazaliwa ameshatabiriwa Mungu pamoja nasi. Ameshatabiriwa yeye ni nani? Yeye ni Mwokozi. Kwa hiyo kipindi anakuja ili ufahamu jina lake tayari lilishaleta mazingira mazuri. Anazaliwa katika eneo la nini? Zizi la ng'ombe. Sio kwamba kulikuwa hamna, yaani huko sitaki niseme hiyo story yake. Lakini anazaliwa akina Yusufu bado maisha yako sio mabaya sana, lakini yapo. Ili ufahamu kwamba Yesu alikuwa ni Mwokozi. Wakati tu anazaliwa jina lake limeanza kufanya kazi. Katoto kadogo kanazaliwa, kanaletewa nini? Gold. Amba mama, mimi kunilea mimi hutapata shida, gold ipo. Hutapata shida. Mara ipo. Ile the perfume, right? Zina li mara. Vile vitu vitatu ni nini na nini? Gold, frankincense. Kwa Kiswahili mane mane, uvumba na gold, si ndio? Vitu vilikuwa ni ghali. Manake wazazi walikuwa hawana stress ya kumlea huyo mtoto. Kwa sababu yeye ni mwokozi, manake amekuja kuwakomboa hata wao wenyewe wazazi. Mtoto ni mdogo. But the name lililotangulia created the environment.
Lakini jina lilitengeneza mazingira.
Kwa kanazaliwa katoto Yesu hakuwapa wazazi wake stress. Sio kama naongea na mtu. So the name come and prepare
Jina linakuja na kuandaa.
mazingira. Kwa wewe ukija hupate shida kwa sababu gani? Una ride on.
Unatembea kwenye mfumo.
Kwa jina linaanza kutengeneza mazingira huko. Kwa hiyo huyu mtu sasa muhusika akija, mfano sasa huyu ametengeneza Hii yote njia imeenda njoo paka hivi. Ehe. Kwa huyu akija akizaliwa sasa, huyu muhusika sasa. Huyu ni mtu tu amezaliwa. Akishazaliwa katika ulimwengu, anakuja anafuata ile njia ya nini? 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 Simple. Sasa katoto kaite cha usiku. Niwape sisi siri moja. Yakobo na wale watoto wa mwisho, mtoto wa mwisho ni Benjamin, si ndio? Lakini kabla ya kuitwa Benjamin aliitwa Benoni. Maana yake ni nini? Uchungu, maumivu, sawa? Babake akawahi akasema, hii ni changamoto. Usiwe bwana maumivu. But guess what? Mama yake pia kwa sababu alishatamka, nini kiliishia kuwa? Sauli ndio mfalme wa kwanza alitoka kwenye ufalme wa, kwenye kabila gani? La Benjamin. Ilikuwa maumivu, haikuwa maumivu? Mkakae. Asanteni. Jina. Sema jina. Jina. Sasa we are given a name.
Tumepewa majina.
We are given a name
Tumepewa jina
that is above every name.
ambalo lipo juu ya majina yote.
Philippians 2:9-10.
Wafilipi 2:9 hadi 11. Wafilipi 2:9 hadi 10. Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Nikwambie kitu. Hilo jina lako ambalo limekaa kushoto kushoto, usiwe na shida sana. Kwa sababu gani unajua? Tumepewa jina la Yesu lipitalo majina yote, ambalo hilo jina lilishatutangulia, limetukomboa. Kwa hiyo hapa hakuna mtu ambaye hana uhalali wa kuishi maisha mazuri, kwa sababu jina ambalo tumepewa, jina ambalo linazidi majina yote. Kwa hiyo hata kama jina lako ni cha upele, Mwakachunusi, sawa, haijalishi sijui ni nani, usipate shida. Leo nimekuja kukutangaza kwamba haijalishi umezaliwa na nani, umepewa majina gani ya ajabu ajabu, but tumepewa jina lipitalo majina yote, kwa sababu jina kazi yake ni kutangulia na kuandaa mazingira. Jina hili tayari limeshatangulia, limesema hivi, linapotamkwa mbingu, maanake katika ulimwengu wa roho kwenye malaika na nini, wataitika hilo jina. Katika ulimwengu wa damu na nyama huu ambao sisi tunaishi, wanadamu wataitika. Na chini ambapo kuna mapepo na nini, wataitika kwenye hili jina. Kwa kuanzia leo hakuna nguvu yote ambayo itakayoshindana na hili jina la Yesu. Kuna wengine mna majina mazuri lakini bado hayajaanza kufanya kazi. Mtu anatoa jina zuri kabisa, jina zuri. Nafahamu nyinyi wenyewe majina yenu mazuri, si ndio? Nachotaka kusema ni nini? Leo we are hooking up our names. Tunaunganisha majina yetu na jina la Kristo Yesu. Haya kwetu yana madhaifu yake. Haya kwetu yana ukomo wake. Haya kwetu yana shuruba zake.
Haya kwetu yana namna ambayo sisi bado hata hatuyafahamu. Mtu anaitwa prince lakini ni omba omba. Mtu labda ni malkia lakini ukimwangalia hafanani hata na huyo malkia mwenyewe. Mpaka anasema sasa huyu ni malkia wa wapi sasa? Hafanani na hilo jina, ni zuri lakini ukimwangalia mtu mwenyewe na jina unamwambia hivi wewe nini kimekukuta? Humuelewi. Lakini leo tunasema kwanza sasa hivi we hook our names to his name.
Tunaunganisha majina lake na majina yetu na jina lake.
Tunaweka jina letu kwake. Manake neno ambalo linalosema it is not us who liveth but Christ in us.
Sio sisi tunaoishi bali Kristo ndani yetu.
Linaanza kutimia saa hii. So we immerse ourselves in him.
Kwa tunajizamisha sisi wenyewe ndani yake.
For us to not be seen, but him be alive in us.
ili sisi tusionekane, Bali yeye awe anaishi kwetu.
So our names will not be recognizable in the spiritual realm again.
Kwa hiyo sisi majina yetu hayatakuwa yanatambulika kwenye ulimwengu wa roho.
But his name.
Lakini jina lake.
Yes, our faces
Ni sawa sura zetu.
Is Gwamaka. Ni Gwamaka. Sura yangu ni Gwamaka, lakini jina langu katika ulimwengu wa roho sio Gwamaka. Jina langu katika ulimwengu wa roho ni Yesu Kristo. Kwa sababu sio mimi naishi, ni yeye anaishi, sio mimi tena. Kwa hiyo wakiniangalia sio mimi, wanasema ni Yesu. Ndio maana ndio ile ambayo ilimkuta Petro, anasema wasema wewe haukuwa na Yesu, mbona hata kutembea kwako wewe? Yesu bado hajafa hapo, bado hajafa. Sasa amekufa. Bila sababu mtu wametembea na Yesu kila siku mpaka wakafanana na Yesu, mpaka kutembea, mpaka kuongea, anasema wewe mbona kama Yesu? Anasema wewe sio Yesu, mbona wewe kama Yesu hata kutembea huku? Anatembea hivi. Anasema kwanza anaongea, ongea yako kama Yesu. Anambia Petro, sikiliza, tuheshimiane dada, sawa? Tuheshimiane. Anaondoka. Jamani, hata kutembea bwana ni kama Yesu. Labda niwape siri moja. Kwani hata kile kipindi mpaka Yuda anaambia nitakaye mbusu ndio yeye, maana yake walikuwa wanafanana. Hajui Yesu ni nani hapa Yesu. Lakini Yesu huyu ndio walikuwa naye kwenye masinagogi, kwenye mawanja huko wanamfahamu. Lakini wakaa pamoja hivi, hajui Yesu ni nani. Maana Yesu alikuwa anatupa pale picha kwamba sikilizeni, mkinifahamu mimi vizuri, sio nyinyi ambaye mtakaoonekana tena, bali ni mimi. Hasa pia sababu amekufa, anasema tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Kwa maana sasa hivi mtu akija kuniona anasema, wewe mbona kama Yesu Yesu? Naambia hujakosea mwenzangu. Hujakosea kabisa, yani hujakosea kabisa. Kwa sababu si mimi naishi, bali ni Kristo ndani yangu. So we are mini Christ.
Kwa sisi ni wa Kristo wadogo.
Tell your neighbor, I'm not the name that you called me.
Mwambie jirani yako, mimi sio jina ambalo unaniita.
I have my own name now.
Nina jina langu saizi.
Hebu soma Efeso 2:20. Is someone getting it?
Kuna mtu anaelewa? Efeso 2 mstari wa 20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
You are. Hii ndio wewe mheshimiwa. Yaani wewe sasa hivi you carry the name.
Umelibeba jina.
You carry the name itself.
Umelibeba jina lenyewe.
Mwambie mwenzako nimebeba, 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 nimebeba. So yes, naweza nikafahamika kama Nicholas. Ni kweli nafahamika kama nani? Naitwa Happy. Ni sawa. Lakini sasa hivi hii happiness ya huku duniani sio ya huko mbinguni. Sasa hivi maana najiunganisha mimi hii happy hii ni huyo Yesu hapo. Kwa Yesu anaanza sasa kuonekana kwako, sio wewe tena.
Your identity in this world dies.
Utambulisho wako katika ulimwengu huu unakufa,
And the one that is of Christ rises.
na lile ambalo lipo kwa ajili ya Kristo linainuka.
So you know what?
Kwa hiyo unajua nini?
Ukisoma Acts
Matendo
4:12,
4:12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
My friend, wangapi wameokoka? Jina gani ambalo limekuokoa? Kwa sasa hivi wewe ni wa nani? Kwa hiyo jina lako ni nani? Sio mimi, ni Biblia. Sio mimi. Hakuna kitu chochote ambacho kitakachokuzuia tena. Kwa sababu Yesu akishakanyaga kwenye hiyo sehemu, kulikuwa hamna kitu vinaanza kuonekana. Yaani hiyo ndo kazi ya Yesu yani. Amepewa mikate miwili, no, mikate mitano, samaki wawili. Ni hivi tu. Shusha pale vitu vimekuwa hivi. Ukianza kujielewa, unaweza hata ukashika ile noti ya 10,000 namna hii. Ukishusha. Sema kwa sababu sasa imani ni haba. Yesu alimwambia akina Petro, nendeni kwa mkavue, mtakuta samaki. Mkachukue shekeli, alafu jilipie wewe na mimi. Sasa samaki anakula pesa. Tena coin, samaki. Mnafahamu samaki hapa ni padogo sana eh? Anameza sarafu. Hakuna kitu ambacho kinachomshinda Mungu. Kwa sababu jina lake likishatamkwa. Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
A name above every name.
Jina lipitalo majina yote.
Kwa leo hii kupitia hili jina kuna watu walikuwa ni wadhaifu wadhaifu, walikuwa ni hawaeleweki eleweki. The name of Jesus.
Jina la Yesu.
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 Soma Kolosai 3:16.
Wakolosai 3 mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Moja. Shuka hiyo ni 3, si ndio? Shuka 4:16, 17.
Wakolosai 4:17. Mwambieni Arkipo langalie.
17, 3:17.
Wakolosai 3:17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Soma tena.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Soma tena.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Soma tena.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
Haleluya. Leo nilikuwa nataka tu niwape tu picha fupi tu, maana kwanza ya jina, kwa nini tunaitwa majina hayo, Kwamba ndio linalotengeneza mazingira sisi kabla hatujaja, si ndio? Kabla haijawa. Na muhusika wewe umeitwa jina hilo ambalo unaloitwa Agnesi, Ayubu, Tuntufie, Atuganile, Lightness, Sara, Mercy, Gwamaka. Haya ni ya kwetu. Lakini ni kwamba majina mengi sisi tumepeana. Unasikia hili ilikuwa ni jina la bibi yako, jina la babu yako, ilikuwa jina la shangazi yako, au nilikuwa nimeangalia movie fulani nikaipendaga, mtu anaitwa Marichui. Sawa? Kila mmoja alimpa mtoto wake kwa jina lake kwa namna yake. Wengine haikuwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, basi tu tuliwapa. Lakini leo maana yake hilo jina lako ambalo lilikuwa lina namna yake jinsi lilivyokuwa, ambalo lilikuwa limekushikilia linazuia mambo yako kuonekana, kwa sababu tayari lilishatengeneza mazingira fulani. Leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ambalo jina hili tumepewa uhalali kwamba we do everything, manake katika matendo, katika kunena tulitumie jina hili. Manake tunaweza tukabadilisha hatima zetu za majina yetu kupitia jina la Kristo Yesu. Kwa hiyo leo hii hata kama jina lako limekaa namna hii, sawa, tunajua kuna majina ambayo yamekaa. Leo hii una nafasi ya kutumia jina la Kristo Yesu kubadilisha mifumo ambayo ilitengenezwa na hilo jina lako, kwa sababu jina lako tayari lilikutangulia. Kwa hiyo leo hii unaenda kubadilisha mifumo ya jina lililofanya tayari, maana si lilikutangulia. Bado hujazaliwa au umezaliwa, mambo yameenda, yamefanyika yalipofanyika, lakini vitu bado haviendi vizuri. Leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ambalo tumepewa, things are going to change.
Vitu vinaenda kubadilika.
Yaani vitu vinaenda kubadilika kwa hilo jina lako. Kama kulikuwa kuna kizuizi chochote ambacho kilikuwa kinazuia jina lako kuonesha uhalisia wake, hiki kitu ambacho kilikuwa kinazuia, ni mababu, ni mabibi wanatutingi tingi, jina lako zuri. Sasa unaitwa jina Gwamaka, alafu vitu vyako bado vingine mara si. Maana bado nguvu ya jina lako bado haijaanza kuonekana, si ndio? Kwa hiyo kupitia jina la Yesu Kristo leo, chochote ambacho kilikuwa kimewekwa hapa kama kiambaza, inavunja ili uhalisia wa jina lako uanze kuonekana. Yaani unakuta muda mwingine jina liko tayari kuonesha mambo, lakini kuna mambo fulani ambayo tu yametokea tokea hapa katikati. Kuna walozi, kuna waganga, kuna wanani, si kuna nini, kuna vitu vingi tu vya kijinga jinga tu hapo. Lakini tumepewa jina la Yesu Kristo. Hakuna mamlaka yote ambayo inaweza ikazuia. So hata watu sio watu, sio maneno ya watu, sio mizimu wala sio nini. Kwa hiyo leo my friend, haya, huyu mtu anaitwa ametupa. Haya, vitu ambavyo anavyopewa hivyo vya kutupa tupa ni vitu vya ajabu tu. Vitu vizuri havitaki kuja. Maana kuna kitu ambacho kimezuia vitu vizuri, anapewa tu vitu vya ajabu ajabu. Tunazuia vitu vya ajabu, tunaweka vitu vizuri peke yake. Unazuiaje jina la Kristo? Kwa sababu jina hili ndio lina nguvu kuliko majina mengine yote. Unaitwa happy, lakini furaha yako ni ya mdomoni tu. Hiyo yaani leo unaachana nayo. Maana lazima uanze kufurahia sasa na jina lako lilivyo. Kwani wewe jina lako unaendana nalo zaidi ya kutabasamu? Hey, jamani happy ana. Hey, jamani kweli ni happy. Kumbe maisha yake hafanani na ile tabasamu hapo. Happy. Lakini hafanani hilo jina. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinachozuia. There are other forces that are restricted.
Kuna nguvu nyingine inayozuia.
But guess what? We have a greater name.
Lakini tunalo jina kuu.
Kwa hiyo kama umepewa jina zuri na mama yako na baba yako, walikupa jina zuri kabisa, lakini leo hii ile jina halionyeshi matunda ya ulichoitwa. Tuna jina lingine ambalo kazi yake ni kutengua upuuzi ambao umekaa hapo mbele ili jina lako lianze kuonekana. Mtu anaitwa Messi, lakini analaumiwa kila siku. Mbona hamna huruma ya Mungu kwake?
Mbona yeye tu peke yake ndo alaumiwe tu? Kwani hiyo maana ya mercy mbona haionekani kwenye maisha ya mtu? Maana ya huruma ya Mungu, maana yake hata kuna kitu kimetokea mtu anasema basi tumekusamehe, lakini hiyo kwake haipo. Maana yake kuna kitu ambacho kinachozuia hapa. Mtu aitwa Lightness, mbona haung'ai kama inavyotakiwa kung'aa? Kuna nini? There's something, kuna mizimu ya kwenu kule imezuia. Imesema jina ni zuri lakini hautafanikiwa sawa sana hili jina. Kuna watu ambao wameshikilia hapo kwa namna yao. Walikufungia kwenye kibuyu, walikufungia kwenye migomba, sio kwenye mapango. Sikiliza, tuna jina ambalo linakuja leo ambalo lina uhalali, kwa sababu mpaka walikufunga manake kuna jina ambalo walilitumia kukufungia hilo jina lako. Sasa hivi tunakuja kwa jina lingine ambalo hakuna mamlaka yeyote inaweza kuzuia hilo jina. Kwa kama walisema, sikiliza Lightness, hautastawi, hautafanikiwa kwa jina la Kimario. Amen. Sikiliza, nasi tunakuja kwa jina la Yesu Kristo. Popote mliponifunga, popote mliponiweka, kwa mamlaka ya hiyo Kimario leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo leo, vunjika. Kama umeridhika na jina lako, baki nalo. Kama umeridhika na hali ambayo upo nayo, haina shida. Sisi leo we are given the authority
Tumepewa mamlaka
kupitia jina la Yesu Kristo. Uko tayari kulitumia kabisa? Hapa niulize, nani ambaye ameanza kuona matunda ya jina lake mpaka sasa hivi? Maana wote tu ni ile tunaonja onja, si ndio? Mara limekuja, mara halijaja. We have good names.
Tuna majina mazuri.
Lakini hatuoneshi udhihirisho wa hayo majina. Maana kuna changamoto hapa katikati. Kama jina kazi yake ni kutangulia na kuandaa njia yangu mimi, kama ni neema, mbona neema siioni? Mbona sioni hiyo neema ambayo mimi ambayo nimeitwa nayo, siioni hiyo neema? Kwa nini nang'ang'ana sioni hiyo neema? Kwa sababu maana neema ni kufanya kitu ambacho it is out, yani hautumii nguvu. Then why am I struggling?
Kwa nini nahangaika?
Kwa nini nahangaika? Kwa nini? Kwa nini? There's something.
Kuna kitu.
Au tumeridhika tufunge ibada jamani. Kila mmoja abebe Biblia yake kikwapani tuende. Tumeridhika? Sometimes God is waiting for us to speak something for him to do.
Kuna wakati Mungu anasubiria sisi tuseme kitu ili aweze kufanya.
Because we are his sons and daughters.
Kwa sababu sisi ni wanawake
And we function under his name.
na tunafanya kazi chini ya jina lake.
And the name has no restriction.
Na jina halina kizuizi.
So whatever that has been a restriction, whatever that has been a hurdle
Kwa hiyo chochote ambacho ni kizuizi, chochote ambacho kimekuwa ni kipingamizi
in front of me today,
mbele yangu leo,
you don't have to pray so much.
hauhitaji kuomba sana.
You're just going to decree and declare with the understanding that who I am in him,
Tunaenda kukiri na kutangaza katika uelewa kwamba mimi ni nani ndani yake, katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. We must question ourselves.
Lazima tujiulize wenyewe.
Tusipojiuliza, Mungu anaona kama sisi tumeridhika. Nani ana jina baya tumbadilishe sasa hivi? Yaani jina lake limekaa kushoto sana, yani limekaa huko. Wote tuna majina mazuri, si ndio? Kwa hiyo maana yake nini? Tuko tayari kweli kuhakikisha majina yetu yanazaa matunda ya yale ambayo tumetakiwa kuyazaa? Watumishi, tuko tayari? Tuko tayari? Kama wale wa kwenye Biblia walikuwa wamekamilisha majina yao, ikiwemo Yesu alikamilisha, kwani sisi hatukamilishi? Chochote ambacho kinachozuia. We have few minutes.
Tuna dakika chache.
Are you ready?
Uko tayari?
Usiogope kwa sababu una jina lipitalo majina yote. A name above every name.
Jina lipitalo majina yote.
Are you ready?
Uko tayari?
Kuna mwingine atasema mimi mtumishi nina umri mkubwa sasa hivi, kwa hiyo hamna haja, acha tu. Akina Ibrahim wanaanza kubarikiwa na wameitwa na Mungu wakiwa na miaka 75.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kushika hela vizuri ukiwa na umri huo huo. But are you ready?
Uko tayari?
Kuhakikisha jina lako linazaa matunda ya vile inavyotakiwa kuwa. Nani uko tayari? Nani uko tayari? Kabisa. Kabisa. Unaamini au unaogopa? Unaamini au unaogopa? Kabisa. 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 Maisha ya mtu yanabadilika kupitia tu ukiri na matamko yake ya sahihi. Are you ready to change your pattern of life?
Uko tayari kubadilisha mfumo wa maisha yako?
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Sawa Bwana Yesu. Mimi Joshua, hili jina nilipewa na wazazi, lina maana yake. Wengine hatujui hata maana yake, lakini tunaamini kwamba jina lenyewe lina maana nzuri. Lakini pia umetupa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Na hilo ndio jina langu mimi la kiungu, ila kidunia lina mambo yake, lakini hili la kwako Yesu umenipa mimi, ulinikabidhi mimi. Na hili jina halina kizuio, halizuii na chochote, sio mbinguni, sio duniani, wala kuzimu. Na saa hii chochote ambacho kimenizuia kwa muda mrefu, kwa mamlaka ambayo umenipa ya jina lako hili Yesu, ndani ya Kristo, saa hii chochote ambacho kiko mbele, ambacho kinachonichelewesha kufikia hatima yangu, kufikia ubadaye wangu, kufikia ukuu wangu, saa hii ninakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakujia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda saa hii. Sepataga parazoza levi kleperosande la rasco paradajedi. Oh, rakata paraka parada de verede.
Rako sheketeri poria hanta. Ripo shakatara koska batai. Ripo Shakataya, Rabaya Ndela, Rakusa Kataya, Rabakaya Delmosa Talika, Rakoska Tamaya De, Rakusa Ndela Masia, Rapapapaya, Rakosa Katei, Inamoya Del Masia, Karabasha Kataya, Raparia Ladora, Rikosha Katarika, Ramamamasia, Rakosa Katarikaina, Rabaya Del Makaina, Ratorika Laparia, Radobose Keteya, Rakosi Katanakui, Rimashata Labosa, Rapaparia Ladora, Rakose Keterika, Shakata la base ketera, rikose ketelika, rapapapara tora, rikosha kataina, rimashata la makuya, ripapa, ripapa, rakuse ketelika shataina, rakose ketelika la tora, rimashata la boru, rikoli katala paria, yeketelika la tosh, shimande bosa, rakosi kataina, rakutelika la tori, rimashata la paria, rakosika la costa, ramashata la tusataina, repeshe ketera kuzma, yeketerika la kotalipaya, yeketerika, rapaparia la ndora, rakosha keterikutamaya, yeketelika la tolbosa, yeketerika la ndori, rekeseketeri, rekeseketeri, ratira mashatera, rapapara paria, yeketeri masia. Karabashatorobosa, rakoshe keteri, rakosha katala paru, yeketelele, yeketelele, rapashata, rabakutalibaya, yenderibosa katarika, rapapapapaya, rapapapaparika, yatora rimasia, ratori mahata, raparia landora, rikosa katarika, raposha ketera, rakose ketera tuska, ramashata la mandela, korobosha katarikune, rikosi kana masha taria, ropopopopo, ripapapaya, yekerika la masia, rapashata, rabalia dorosa, rikoshatara, yeketelelena tuya, rimashata robosa, rakose ketelika, rimamamamasia, rapashata la kuye, rimashata la paria, yeketelika la tuya, yeketelika la koya, raparia la dori, raparia la kuya, rapashata, ramakuria nera, rakosha keterika, rapapapasha tariane, rikosa kataya, rikosa keterika, rakosha ketera. Rima mama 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 mama, Shelila nela, Shelila koskamai, Riposhata, Ramakuya nela tuya, Ratoska tapana tia, Rakosha ketelika, Rakosha ketelitaina, Rakosha ketela, Rapapapaya, Rakosha ketelimatia, Shelila ndori boska tatia, Ratuska tapasha tora, Rikosa taya, Rapapari maya, Rikosa katalika, Rapara ndora, Rekesekete, Rekesekete, Ripapapapa, Ripapapapa, Rikosha kataya, Rakoseketea, Ramashanta lapoya, Rakoseketelika, Rakoseketelikaya, Inomosa kataya, Rapaya tora, Rekeseketelika, Rimashanta labosa, Rapapapayeteri, Rikoseketelika, Ratoshi mandela, Rakoseketeri, Rikosataya, Rikosi mandela bosha, Rakosa maya tora, Rapapara dori, Rimana mamaya neri, Rikosa kataya, Raparia tora, Rapaya tos, Shepeketete, Retelelelelele, Retelelelelele, Raposhatari, Raposhaterika, Ratosha patanyande, Rikosa kataya, Yeketelelele, yeketelelele, Rakosa kataina, Rokosi kalapaya, Rekesi kalamasataina, Rokoseketerika, Rapapala landezi, Rikosi tapaina, Yeketerika latusapaya, Endomosa talika, Ratusha mandeli masia, Rakosi kataya, Rakoseketeri, Shirina la dora, Shirina la koskatai, Yeketelelelele, Shetelelelelele, Rapapapapaya, Raparia la dora, Raposhatara, Rekeseketerika, Sheteri mandele mosi, Rakoseketera, Rapapapapapa, Yeketelelelelele, Rikosa kataya, Rekeseketeri, Rimashanta la bosa, Ramaya dorobosi, Shelila la tora, Shelila kosmanera, Raparia la tora, Yeketerika la pari, Ekonamasa kataina, Ekonamasa terika, Rimama mama tia, Rimama mama rakuendela, Sheketera, Rakoseketerika, Rapali Mosatana, Yeketerika la Papa, Rapapapapapapapa, Rapapapapapapa, Yeketera, Yeketera, Rapashata la Bari, Rimosa Talapaina, Rakoseketera, Rapashateri, Jelila la Tora, Jelila Masatana, Rokosekete, Rokosekete, Rimashata la Paya, Rakosekete la Tuya, Rimama Mama Mama, Yeketera, Yeketeri, Rashata la Paina, Rikosakatana, Yeketerika, Yeketerika, Jalila la Tori Masia, Rapopopopopopo, Ribashata la Mosataya, Repeseketerika, Rapapapapapa, Yelila Tori, Rimashata la Paya, Rakoseketera, Ribabababababababa, Yelila la Tara, Rakosekataya, Rapashakarabosa, Rapakayandera, Yeketera Basia, Rakosha Katala, Yendeni Masaya, Akona Maya Tora, Repeshekete, Repeshekete, Ripapapa, Ripapapa, Yakatala Mashata, Rekeseketeripaina, Yeketera Kusmatei, Rikosakatera Chuskataina, Rekesheketera Repepepepepe, Anomasataya, Akonomoshetelika, Rimoshetoroboti, Shikamosatana, Rakoseketera, Yeperetevina, Repeketitoya, Rekeseketitaya, Remishatori, Rapaya Tora Masakataya, Rakosekete, Jalila Randorobosa, Jalila Tori, Rapashata, Rebeseketera, Oh, Rakoseketera, Rapaya Tora, Riba Baba Baba Baba, Yesheli Tora Boseketera, Rakoseketera Kuspataina, Rakoseketera Kosapataya, Rekeseketera, Rakoseketera Koseketera, Rapashata.
Haleluya. Saa hii safisha njia yako, safisha njia yako, ondoa kila aina ya utelezi, ondoa kila aina ya chochote ambacho kimekaa hapo. Jina la Yesu likasafisha hiyo njia yako. Saa hii umeshavunja vunja vunja, umeshaharibu hayo mambo yalikuwa yakizuia. Saa hii unasafisha hiyo njia iwe safi, ili ukianza kuchomoka hapa unachomoka kwa spidi ya hali ya juu. Sema amen. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, njia yangu ya hatima yangu, njia yangu ya ukuu wangu, njia yangu ya yale ambayo umeniandalia, saa hii, saa hii, saa hii, kila aina ya uchafu ninasafisha, kila aina ya mabaki mabaki ambayo yalikuwa yamebaki baki ninasafisha njia yangu kuanzia saa hii. Wewe ni safi, wewe ni safi, wewe ni safi, wewe ni safi, wewe ni safi. Mbingu sikia, safisha. Dunia sikia, safishika. Na kuzimu sikia, hamna tena kuja, hamna tena kuzuia, kwa jina la Yesu. Maana nina jina lipitalo majina yote. Keso paratayane rakabaranesh kaparidas.
Haleluya. Sema Bwana Yesu, hakuna neno nitakalolitamka ambalo linaendana na neno lako ambalo litazuiliwa, ambalo litazuiliwa. Lolote nitakalolitamka, nitakalolinena ambalo linaendana na neno lako halitazuiliwa, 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 halitazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu haitakaa kimya, haitanyamaza. Dunia hawatazuia kwa maneno yao, kwa mambo yao, kwa wivu wao, kwa hulka zao, haitazuia. Na kuzimu itakaa kimya, itakaa kimya, kwa maana mimi natembea na jina la Yesu Kristo. Hivyo mimi ni mshindi zaidi ya washindi. Mshukuru Mungu sahihi. The Pedize sanzo le frente che le paradise. Che la saprone shide cleste verese. Tremprenusa drabon clesa veradezana. Tetasia zazan clesan produce le con.
Rapasakariandara Zalababa yakatalakadaba Rapasakaramanda basuka Rianda basiana kaya ikaramaya Rabababa sakaramanda Zelababa ikaramando Zalababa yeka Ripapa ripaparia Repasaika ikanamaza Ramana basukariandera Zelababa baba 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 Irabasakaramanda Irabasiana kaya Raparia kaira Raparaparianda rabasaya Zele baba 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 Irabasakaramando Zalapala prakatala Zalapala prasuta Iramanda basiakaya Rababa baba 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 Iara baba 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 Rapapapapa Rapasakaramanda Rapaparia para Zalamanda prakatala Zelapaya prasuta Imama mama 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 Ya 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 Rapapapapa Rapapariparia Rapaparapaya Raposakaramanda Robo sakariando Zala baba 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 Ira baba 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 Ya baba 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 Zala baba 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 Rapasakaramanda Rapasukariandara Zalamanda brasukatalia Rapasakaramanduba Zalamanda brasianakaya Rapora rapaya Eri masanda rabakaira Rasukatalikadabahaya Zele baba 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 baba.
Sepatalo resudike. Sema Bwana Yesu, asante, asante, asante kwa jina lako, jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ambapo mbingu inatii, dunia inatii, na chini ya dunia kuna tii. Asante kwa sababu jina langu mimi mwenyewe, ile dhumuni ya jina langu haitazuilika tena, itapenya, itakuwa na maana, itakuwa na maana kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu jina la Yesu limenitangulia, jina la Yesu liko mbele yangu, jina la Yesu limenizunguka, jina la Yesu li ndani yangu, jina la Yesu ndio mimi. Ninawekea muhuri yote niliyoyaelewa na haya ambayo nimeyanena, niliyoyasema, niliyoyatamka, ninawekea muhuri kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, katika uaminifu, katika imani na katika kweli. Amen. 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 Amen.